Tutatoa sadaka ya rutuba mkato ya kupanda mbegu ya kuleta mafanikio na kuinua kipato chetu mkato kustawisha uchumi wetu mwaka 2023 mkato ni mwaka wa kutoka kwenye mikono yao nukta mkato. Tabia ya maadui wangu, kila mwisho wa mwaka natoa mchango wa ukoo waende kutambikia mkato na kutumikisha nyota yangu mkato, nafanya kazi kama sifanyi, kumbe wameniweka kuwa mfanyabiashara na mfanyakazi wao nukta mkato. Nimechomekewa kutu ya chuma ulete, kutu ya chuma ulete mkato, sina maendeleo na mafanikio mkato, nimekuwa mtu wa mateso na shida pamoja na mikosi mkato, nimepewa roho ya kukataliwa na watu wananiona kama kimavi nukta. Sadaka ya leo inakwenda kukufungulia milango kusudi uingie mwaka 2023 kwa kishindo cha kufanikiwa na baraka nukta. Toa sadaka ya tarehe 1 Januari ya mwanzo wa mwaka upate ulinzi na mafanikio nukta. Jaza fomu iliyomo ndani ya bahasha nukta. Sadaka zote za leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023, matawi yote mzitume leo hii Dar es Salaam kwa mama mteule kwa njia ya M-Pesa namba 0757167411 nukta. Tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023 hadi tarehe 8 mwezi wa kwanza 2023 nitaingia kwenye mafungo na maombi juu ya kuokoa nafsi na roho iliyotekwa kimafanikio mkato. Yesu awatoe mikononi mwa shetani mkato, awajengee uzio wa moto wa mafanikio ya mwaka 2023 nukta mkato. Kama hauna nyumba, Yesu atakujengea mkato. Lolote uombalo utapewa mwaka 2023 nukta. Amina.
Amina.
Panda mbegu ya tarehe 1 Januari 23
Amina.
ya panda mbegu ya kuleta mafanikio na kuinua kipato chetu na kustawisha uchumi wetu
Amina. Amina.
mwaka 23.
Amina.
Ni mwaka wa kutoka kwenye mikono yao.
Amina.
Tabia ya maadui wangu
Amina.
kila mwisho, tabia ya maadui wako kila mwisho wa mwaka
Amina.
unatoa mchango wa ukoo.
Amina.
Wale waliokwenda kukunenea,
Amina.
uwe na mikosi,
Amina.
uwe unakataliwa,
Amina.
shida isiyoisha,
Amina.
uonekane kama kimavi,
Amina.
na kuharibishia mwaka huu hautakuwa hivyo.
Makanisa yote piga makofi mazito mazito kwa Baba Mzee wa Yesu.
Milango yako waliokufungia
Amina.
wewe, toa sadaka ya kuzindua mwaka,
Amina.
biashara yako itainuliwa.
Amina.
Kitu ninachokishangaa
Amina.
ni kuwa na kiongozi asiyekuwa na maono ya tano.
Amina.
Kanisa unajiendeshaje liwe na njaa?
Amina.
Kanisa likosa hata ufugaji wa kuku,
Amina.
hata ufugaji tu wa nguruwe.
Amina.
Kanisa likosa tu hata shamba tu hata ekari 5.
Amina.
Kwa sababu waumini ni kondoo,
Amina. Amina.
wanafuata mtumishi wao anataka nini.
Amina.
Huko sehemu jamani, Tanzania sio London.
Amina.
Tanzania Dar es Salaam au Tanzania sio London.
Amina.
Tanzania ni Afrika.
Amina.
Tanzania imebarikiwa na rutuba.
Amina.
Ndio maana tunategemea sadaka, lakini sadaka haitoshi.
Amina.
Kama vile wenzetu wa Dodoma waliofanya pale.
Amina.
Ile ni hatua ya kwanza.
Amina.
Wakitoka pale watapiga hatua ya pili.
Amina.
Wakitoka pale watapiga hatua ya tatu.
Amina.
Kanisa lenyewe litaanza kujiendesha.
Amina.
Watafika na kiwango cha kwanza kumlipa mtumishi wao mshahara.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Mtumishi anafanya vizuri kwa sababu walitoa jasho lao, walilima wakapanda.
Amina. Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Hatuwezi kukaa na watumishi wanaofuatilia sadaka ya waumini.
Amina.
Sasa hivi tuko na watumishi wanaonunuliwa na waumini.
Amina.
Muumini akimjibu tu, muumini ndio wa kumpigia yeye, anamjibu tu, akimjibu yeye ndio anampigia muumini,
Amina. Amina.
kwa sababu mtumishi ana njaa.
Amina.
Mtumishi mwenye njaa,
Amina.
mtumishi mwenye njaa huwa ananunuliwa sana.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Waumini wanaweza wakaanza kumtuma, wakaanza kumwambia mimi sije ibadani, utakuja kuniombea nyumbani kwangu.
Amina.
Watampa kibarua kizito,
Amina.
kwa sababu ni mjinga.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Wanakwaya piga makofi mazuri kwa baba mzee wa Yesu. Wanakwaya sema amina kubwa.
Leo makanisa yetu yanakosa kipato.
Ni kweli.
Wanataka sadaka. Hii sadaka bwana ina laana.
Amina.
Kuna mwingine alienda kuua akatoa sadaka.
Amina.
Mwingine ni ya umalaya akatoa sadaka.
Amina.
Mwingine ni ya kichawi akatoa sadaka.
Amina.
Unataka Yesu yuko nini?
Amina.
Hao waumini mlio nao wajane, yatima, kazi yao ni kazi gani?
Amina.
Hamuna kamati ya miradi,
Amina.
hamuna kamati ya maendeleo.
Amina.
Hata wa Dar es Salaam wamelala usingizi,
Amina.
hawawezi kufikiria.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Ukikuta unakuta mtunza hazina ni msomi mzuri na degree,
Amina.
katibu ni msomi mzuri na degree,
Amina.
lakini upeo wa kuendesha kanisa wanashindwa,
Amina.
upeo wa kusimamia mambo wanashindwa.
Amina.
Kanisa linazidi kuwa maskini,
Amina.
kanisa linazidi kuwa fukara.
Amina.
Utakuwa wageni wa nani?
Amina.
Upande kuna kanisa hili yangekuwa na pesa,
Amina.
nadhani leo mungechinja hata ng'ombe 5 watu wakala mpaka wakalewa.
Ni kweli kabisa baba mzee wa Yesu.
Kanisa linashinda hata ufugaji wa mbuzi.
Amina.
Hii mchungaji yenyewe tumeiokota wapi?
Amina.
Isiyokuwa na maono.
Amina.
Haina maono.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Tuliomuelewa baba mzee wa Yesu, punga mkono wako juu namna hii, juu namna hii. Naomba tupige makofi na vigelegele kwa baba mzee wa Yesu. Amina.
88 na 9 kulikuwepo kanisa moja Zambia ilikuwa inaitwa Kikatani.
Amina.
Hii kanisa walinunua famu ya kwao
Amina.
kule Lusaka Chongwe kule.
Amina.
Wakawa wanafuga ng'ombe.
Amina.
Ndio wa kwanza kuanzisha sausage nyekundu Lusaka
Amina.
na kufungua mabucha.
Amina.
Wakaanza kuajiri wazungu kutoka Ujerumani, Ufaransa, Uingereza.
Amina.
Hii kanisa ni kanisa la wenyeji tu, wenyeji tu.
Amina.
Likawa na pesa sana.
Amina.
Sasa hivi bara la Afrika ndio lenye pesa.
Amina.
Kama sisi tunaona Wachina sio wana pesa, Wachina hawana pesa, wana bidhaa lakini hawana kwa kuuzia. Kwa kuuzia kwao ni Afrika.
Amina.
Leo ukiona mabasi mengi sana ni ya Waarabu hapo Dar es Salaam, Kenya, Waarabu. Waarabu atoke kwao kuja maduka mengi sana ni ya
Amina. Amina.
wao kungekuwa
Makanisa yote piga makofi na vigelegele kwa Baba mzee wa Yesu. Tumetoka kwenye vita ya Nyaluju na wazazi. Sijasikia amina ya ushindi. Sema amina kubwa. Kama una amani sabato ya kwanza ya leo, punga mkono wako juu namna hii. Sema amina. Wanakwaya, amina ushindi iko wapi? Toka kwa Baba mzee wa Yesu.
ninaongelea hivi.
Amina.
Amen.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Ni wale waumini wetu wanaojipweteka,
Amina.
waumini waotajua.
Amina.
Hatuwezi kusema waumini wazembe
Amina.
ya kuomba baraka za Mungu rutuba ni kufanya kazi.
Amina.
Hawezi kusema Mungu Yesu ameniombea leo mimi na mimi nitastawi. Utastawi kazi yenyewe ufanye.
Amina.
Hata tumtoa uzi,
Amina.
hata tutunzi ya uzi.
Amina.
Wewe ni kutoka tu asubuhi
Amina.
kuoga na kukaa kwenye kiti.
Amina.
Ni mwaka wa kupanda mbegu kwa kufanya kazi.
Amina.
Amen.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Mwaka wa kupanda mbegu kwa kufanya kazi.
Amina.
Asiyefanya kazi,
Na asile.
mimi nashikaga sana. Kuna neno moja linanikera sana,
Amina.
kuitwa mama wa nyumbani,
Amina.
kwamba mimi ni mama wa nyumbani.
Amina.
Huyu mama asiyekuwa wa nyumbani ni nani?
Amina.
Ni yule anayefanya kazi serikalini, yule anayefanya kazi kwenye kampuni.
Amina. Amina.
Mnajidanganya.
Amina.
Unajua mfanyakazi
Amina.
hadi apokee pale mpaka tarehe 30.
Amina.
Unajua afanye kitu chochote ni mtu wa madeni sana.
Ni kweli kabisa.
Wewe ni amen.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Amen.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova.
Msikubali 23 mtu anayeitwa mwanamke.
Amina.
Mkubali kuitwa kiwandani cha Yesu.
Amina.
Uwe na shughuli angalau inayokuingizia hata 1000 kwa siku.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Wakina mama, hebu sema sisi ni kiwanda cha Yesu.
Wewe mama umekaa.
Amina.
Pesa.
Amina.
Umekaa mwaka, umekaa mwezi unaisha, hakuna hata siku tu, siku moja tu kuanza asubuhi mpaka jioni haujaingiza hata 500.
Amina.
Unamsubiria mwanaume aje akupe 2000. Wewe sio mtu.
Amina. Amina.
Karne hii tuliyo nayo,
Amina.
hii karne tuliyo nayo.
Amina.
Angalia mwanamke wa kijijini, mama mchapakazi,
Amina. Amina.
asubuhi saa 4 anaamka, anawasha moto, anampikia mume wake chai, wanaongozana na mume kwenda shambani.
Amina. Amina. Amina.
Mnisikilize vizuri, wale wanawake wana vile wanaofanya kazi kijijini,
Amina.
wanafika shambani, wanalima,
Amina.
mume anamwacha shambani,
Amina.
mama anaanza kutafuta kuni,
Amina.
anaenda kutuma mboga,
Amina.
anafika pale anaweka vile, mama anachukua ndoo, anaenda kwenye kisima cha maji,
Amina.
anarudi, anaanza kusafisha maskani,
Amina.
anaanza kutengeneza mboga.
Amina.
Baba hapo sasa, baba amekaa tu,
Amina.
anamwangalia mke wake. Angalia wanawake wa kijijini vile wanavyochapa kazi.
Amina.
Mama huyo huyo
Amina.
anamsongea baba ugali, anakula. Baba ule anamwekea na maji, anaoga bafuni, baba anavaa vizuri, ule anaanza kwenda kutanua, kwenda kunywa.
Amina. Amina.
Mama amebaki
Amina.
kumwandalia tena chakula cha jioni.
Amina.
Hapo mama huyu hajaoga
Amina.
kazi, hakuna sema apumue, kwa sababu vitu vyote vinamsubiria ni yeye.
Amina.
Anasikia mwili umechoka, asipovifanya vitakaa vile vile, ni lazima alazimishe vifanye kazi.
Amina.
Lakini wake zetu ni kujipaka, kujichubua, kujifanya nini, kazi hamna.
Amina. Amina. Amina.
Sasa mimi mama wa nyumbani, mimi mama wa nyumbani, acha tabia hiyo.
Amina. Amina. Amina.